Mjambo ndugu mpenzi msikilizaji unayetusikiliza kwenye chaneli yetu Congo Yetu News TV. Congo Yetu News TV ndiyo channel pekee inakuletea habari za ukweli tena za kuaminika. Letu ni kukuletea yale yanayojiri nchini Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, bara letu la Afrika, hata ulimwengu wote kwa ujumla. Naam, letu ni kukuletea yale yanayojiri nchini Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, bara letu la Afrika, hata ulimwengu wote kwa ujumla. Je, walitambua lako? Lako ni rahisi, ni kujiandikisha kwenye chaneli hii ili tunapotoa habari uwe wa kwanza kuzipata, kuzisoma na kuzisikiza. Na kujiandikisha ni rahisi, unabonyeza button hilo lekundu limeandikwa subscribe ama sabone kwa Kifaransa. Baada ya hiyo, usisahau jambo la maana la kubonyeza button hilo la alama la kengele ili tunapotoa habari uwe wa kwanza kuzipata, kuzisoma na kuzisikiza. Bila shaka habari zetu tutazianzia huku nchini Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, bara letu la Afrika, hata ulimwengu wote kwa ujumla. Habari zetu acha tuzianzie huko Sud Kivu, lakini tutagusia hata Nord Kivu, tukuelezee mengi. Tutakuripotia yale yanayoripotiwa kwenye uwanja wa mapambano, raia wananchi wanasema nini, wanachokiongea ni kipi. Hayo yote na mengine kadhalika tutakuletea sasa hivi. Leo hii ni tarehe 6 mwezi ni wa 6 mwaka ni 2025. Habari zetu acha tuzianzie huku Sud Kivu. Sud Kivu imekuwa tatizo kubwa kwa kundi hili la M23, ambapo walipopigana na kudhibiti maeneo huko Nord Kivu, Masisi, Rutshuru, Nyiragongo hata Lubero, lakini ikumbukwe ya kwamba hawajadhibiti hizo eneo zote, lakini wamedhibiti maeneo kadhaa. Baada ya kukamata mji wa Goma, wamesonga mbele hadi mji wa Bukavu wakaukamata. Baada ya hayo kukamata mji wa Bukavu, waliteremuka huko Kamanyola, wakaingia huko Walungu, Nyangezi. Kundi lingine likapasua hadi Rurambo, Mikenge na Minembwe, kwa sasa liko Rugezi. Lakini habari tunazo zinasema ya kwamba Sud Kivu imekuwa tatizo kubwa na ni ekwasio ambayo imesumbua kundi hili la M23 baada ya kujaribu kwa muda mrefu ili waweze kupenya waingie Uvira, lakini imeonekana ya kwamba mambo yameweza kuwa magumu. Si hayo, la kushangaza ni vile wazalendo FARDC wanaendelea kuwashambulia katika maeneo waliyoyadhibiti. Dalili ya kwamba muda kwa muda wazalendo, jeshi la taifa na jeshi la Burundi wakiamua na waweke bidii wanaweza kuwavurusha hata katika maeneo hawa wanajeshi wa AFC wameweza kuyadhibiti. Walungu kumekuwa mapambano mnamo jana juzi, Ihusi kumekuwa mapambano. Hayo ni baada ya mapambano makali yalikuwa akiripotiwa huko Katana, ambapo habari zingi kutoka upande wa vyombo vya habari vinavyoegamia upande wa serikali vinashuhudia kwamba Katana kundi la wazalendo limeweza kulidhibiti na kufukuza kundi hili la M23 Twirwaneho wanaopatikana katika maeneo hayo. Habari zinasema ya kwamba leo hii jeshi la M23 limeanguka kwenye mtego mkali wa wazalendo na jeshi la taifa hapo Kavumu, ambapo walikuwa kwa patrol na kupatana na wazalendo ambao wamewatega hapo Kavumu. Kumaanisha Kavumu leo risasi imesikika, mlio wa silaha kati ya makundi haya yanayomiliki silaha ya M23 ambao wamekabiliana vikali na jeshi la taifa wazalendo hapo Kavumu ukiingia Bukavu.
Hii ndiyo inasababisha wale ambao wako upande wa serikali na wazalendo kusema wazalendo wakiweka bidii sasa wanaweza wakavurushe kundi hili la M23 katika maeneo wanayoyadhibiti. Leo sasa, hiyo ndiyo mapambano ambao ya makali yameripotiwa kwa vyombo vya habari na mitandao tofauti ya kuwa kumekuwa mapambano hapo Kavumu. Mapambano hayo ya Kavumu ni mapambano ambayo wakati jeshi la M23 walikuwa kwenye patrol na kuanguka kwenye mtego huu wa vijana wa kizalendo. Mapambano haya yameendelea baada ya juzi jeshi la M23 kukabiliana vikali na kundi la kizalendo huko Katana, ambapo wazalendo wanajigamba kuweza kuwafukuza Katana na kuwa wameweza kudhibiti vijiji kadhaa ambavyo vilikuwa vinadhibitiwa na kundi hili la M23. Haya yote yanaonyesha dalili za vita kubwa hapa nchini Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, sana sana Sud Kivu na Nord Kivu. Ikumbukwe ya kwamba mapambano haya yakiendelea huku Sud Kivu, hata Nord Kivu ambayo imeripotiwa mbeleni kuwa imeweza kudhibitiwa maeneo mengi na kundi hili la M23, lakini hata hakuna siku ya bure hapa Masisi, Rutshuru bila kupambana. Bado mapambano yanaendelea huko Lubero, kila saa, kila siku mapambano yanaripotiwa, kumaanisha ya kwamba jeshi la taifa wazalendo, hata kama kuna kujigamba upande wa M23 kuwa imedhibiti maeneo kadhaa huko Nord Kivu na Sud Kivu, lakini maeneo hayo hayo wanadhibiti ndiyo maeneo vita bado inaendelea, kumaanisha ya kwamba wote bado wako hapo. Mnamo jana tarehe 5 mwezi wa 6 mwaka wa 2023, M23 Twirwaneho wameteka mji wa Pinga kulingana na habari tunazozipata kutoka huko. Habari zinasema ya kwamba wanajeshi hawa wa M23 hapo mbeleni walikuwa wameweza kuiteka mji wa Walikale na mji wa Pinga, wakaweza kutolewa na kurudishwa nyuma. Habari zinasema ya kwamba mnamo jana tarehe 5 mwezi huu wa 6 mwaka wa 2025, jeshi hili la M23 imeripotiwa kuwa limeweza kudhibiti tena mji huu wa Pinga. Pinga ikumbukwe ya kwamba ni mji ama kijiji kizuri kwa wapiganaji, ambapo inasemekana ya kwamba hapa Pinga kuna uwanja mdogo wa ndege ambaye yule anayedhibiti maeneo hayo anaweza tumia huo uwanja wa ndege ili uendelee kumsaidia kuleta vyombo, vifaa vya kijeshi na wanajeshi wengi na kutumia katika komunikasio zingine ambazo zinatakikana. Habari zinasema ya kwamba kundi hili la M23 limedhibiti maeneo ya Pinga bila kuwa na mapambano makali, kwa kuwa jeshi la taifa lililokuwa hapo limeweza kuachilia Pinga bila kupigana kwa muda mrefu. Hayo na mengine mengi haya ndiyo tulikuwa tumekuandalia kwa leo, tukikuambia kwamba usiende mbali nasi, kaa karibu nasi, sisi tunarudi na habari zingine ambazo zinazotamba hapo nchini Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Kwa hivyo kukaa nasi njia ni moja na ni rahisi, ni kujiandikisha kwenye channel hii ili tunapotoa habari uwe wa kwanza kuzipata, kuzisoma na kuzisikiza, na kutakia kila laheri mahali popote ulipo kwa chochote unachokifanya.